Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu.
Baba ametufurahisha sana because kulikuwa na mixed reaction. Watu walikuwa wanasema baba amefata tumbo yake, watu wamesema baba ameangaliwa na akatiwa keki. Baba ni mtu mtajiri bwana. Baba saa hii akipiga firimbi pesa zinatoka. Hii chama yenyewe iko strong. Lakini aliposema hiyo, haki ya Mungu, hata ground mimi natembea, wamefurahi because ndio unaweza kuwa rafiki usaidie serikali, shauri ya nchi isiungue, na tulielewa, kumbe tulielewa. So watu wakuwe wapole. Baba kama amesema hivyo, tunajua baba ako na sababu gani. Lakini sasa kama amesema hivyo, wacha baba aende hiyo kiti. Baada ya baba, mimi sina shida. Kalonzo akuwe president, Mudavadi akuwe president, Weta akuwe president, Matiang'i akuwe president. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, ulishika baba mkono, ulisaidia sana Central Province. Bado niko na imani watu wa Central msijitoe kando. Watu wa Central, huyu huyu Wamunyoro alipeleka nyinyi kwa Kasongo. Sasa atapeleka nyinyi wapi? Hana candidate. Saa hii mkubali naishe, baba mumpatie, baada ya baba tupatie Kalonzo, tupatie nini. Hata nyinyi mumetawala ya kutosha jameni, wakati wenu itafika. Na mimi sisemi nini, mimi nataka ukabila Kenya hii itoke. So Wamunyoro, ile kelele unapiga, unajua ulifanyia nini na Ruto. Wewe ulipeleka watu wa Central pale, kisha tena unataka kupeleka pande nyingine. Wewe huwezi aminika. Wamunyoro, wewe wacha kudanganya Wakikuyu.
Mheshimiwa, pia kuna swali ambalo itakuwa makosa kama tutaondoka kabla kama hatujazungumzia swala la vijana. Tuliona especially area yako ambayo ulikuwa mheshimiwa pale, pale ulikuwa pale penye ulikuwa unaongoza, kulitokezea jangwa ambao watu waliuliwa wakatupwa pale kwenye Kware. Jambo hili sijui ulilichukuliaje kama mheshimiwa na lilikupata kama wewe si kiongozi wa pale. Jambo la pili, hebu ongelesha hii vijana Gen Z. Hebu ongelesha Gen Z na pia tungeomba ucomment kwa hilo swala la Kware.
Hizo mwili zililetwa Kware zilitoka nje. Hao watu hizo mwili zilikuja zikiwa zimeuawa pande nyingine, hapo ni dumping ground. Na ililetwa wakati ile vijana walilala. Baada ya kuletwa hizo mwili, tukachanua vijana wakuwe rada. Usiku magari zisikuje, tukafunga hiyo dump yard usiku zikuje. Na hii kitu, hii killing, mnajua vijana wengi wameuawa. Ndio maana baba anasema hii kitu wale vijana wa Gen Z waliuawa, wakuwe address. So mimi ninashukuru vijana wa Embakasi wako na mimi sana, na vijana wote Gen Z, hiyo power yenu tunaheshimu. Endeleeni hivyo hivyo, lakini itabidi mutulie. Saa hii ni mapema kwenu hati muende muchukue presidency. You'll be wasting your time and energy. Wakati wenu itafika. Yule mtu ako na haki apewe kiti uongozi. Na tena vijana, msimame kiti za bunge, msimame kiti za senator, msimame kiti za governor, na at least muwe na chama ambao ni chama ambao iko na nidhamu na chama ambao inajua kuendesha nchi. So you need to get experience. Vijana wa Egypt walifanya hiyo maandamano mpaka Egypt, vile baba alikuwa anatuambia. Sasa wakati uongozi ilikuja hawakuja.
Ndio serikali jeshi ikachukua Egypt, na baba alikuwa anasema shauri ya hiyo kitu, hakutaka Kenya ichomeke, ndio akaenda kuokoa Ruto. Sio Ruto ameenda kuokoa baba. Nataka watu wa Kenya wajue Ruto hajaenda kuokoa baba, baba ndio ameenda kuokoa Ruto.
Tunakuona last election ya 2022 hukuweza kukua, ulitolewa kwa sababu ya zone, na naona wananchi wanasisitiza lazima uwe. Unaipokeaje hii kwanza?
Wananchi watasema because ukifanya kazi mzuri na watu wakikumiss, na mpaka sahii hata kama siko bunge, kuna wanyonge wanakuja, kuna watu ambao wameshindwa kutoa maiti hospitali, kuna watu wanataka matibabu, kuna watu wanataka dawa, kuna watu wanataka niwapeleke kazi.
Yes.
Hii ni kazi ya Mungu nafanya, and that is what Sumra is. But zoning nilikubali ajili ya mtu mmoja tu ambao unamheshimu. Baba aliniambia niwachilie Wiper, lazima nimheshimu baba. Baba akisema ashasema. I never argued, sikufuata amri ya watu wengine, ijapokuwa wananchi walisema, because I am loyal. Number one, mimi nilikuwa nimeanza siasa KANU 1997 nilisimama. Hii ni election ya nane nafanya. Baada ya KANU nilitoka, baba alikuwa KANU, nilitoka na baba, tukawa NDP, tukaenda LDP, tukaenda ODM Kenya, ndio tuka settle, na sijawacha baba tangu siku ile. Baada ya KANU, baada ya 2002 baba alipotoka, ndio 2005 tukaingia ODM. So kama kuna mtu ambao unamheshimu na niko loyal naye ni Raila Amolo Odinga. Akiniambia niwache, nitawacha because I can't and argue or I can. Baba akisema anajua kwa nini nasema, hata kama mimi ni popular. So wananchi ni ile furaha na raha na vile wananimiss. So wakiniambia hivyo, baba ataamua.
Ni kipi unafeel ya kwamba yule mheshimiwa mwenye hako hajakifanya, ukipata nafasi unaweza kitimiza kwa nafasi yako?
Mwanzo amefanya nini? Number one, alipoingia kijiji mzima Mukuru kwa Njenga imebomolewa. Mpaka mimi nilikula matear gas na wananchi wangu nikawekwa ndani Mukuru kwa Njenga ikibomolewa. Ilipobomolewa bado nikatoka nikaambia wananchi msitoke, kaeni hapo, kotini niko nao. Mimi personally Sumra, kikitokea moto kwa kijiji niko pale, ikitokea shida kwa kijiji niko pale. Saa hii kuna shule tatu current MP amechukua na watu wake wako kwa ofisi. Number one ni hii ya MCC, watu wake wanachukua mshahara. Number two, Ruben Secondary, watu wake wanachukua mshahara. Number three, shule ya Kware. Na hii shule ningeomba Ministry of Education ichukue, haiwezi kuendeshwa na mbunge na watu wake. Number four, huyu jamaa hataki kuona kabila ingine. Number five, basari inagawiwa ikiwa na mapendeleo. Number six, kuna kesi juu yake ya milioni 100, 95 million tuseme, hata ilikuwa kwa magazeti. Nataka watu wajiulize, tumemweka huu mbunge eh? Wakati ya Sumra hakuna query ya basari, hakuna query ya CDF, hakuna nini. So huu mtu kama ameshiba aende, na ningeomba Wakamba, usipigie mtu wako because yeye ni Mkamba. Hapo ni Nairobi.
Yes.
Leo jirani yako akiwa Mjaluo ama Mluya ama Mkikuyu, ukiwa na shida watakusaidia. So hapo mkileta ukabila unajiletea balaa. Tupendane na tuchaguane.
Mheshimiwa Sumra, jina yako ni kubwa especially Nairobi hii. Mbona MP, mbona usiende ile kubwa ya juu, maybe senator ama governor?
Inategemea chama na baba. Mi hata niko tayari mkiniambia governor, senator, hata president niko tayari, lakini kwenye chama ndio maana nilikuwa nampatia mawaidha ndugu yangu mtoto wangu Babu Owino.
Yes.
Kwenye chama salimu amri, siku yako itafika. Mimi hata chama ikiniambia nende governor ama senator ama president niko tayari because nimekomaa kisiasa bwana. I'm the senior most politician in Nairobi County.
Mheshimiwa, maybe swali lingine ni kwamba tangu uambiwe steps ujiondoe katika election, ulibaki kwenye chama. Ni nini inakuinspire kwa hii chama Kumaanisha kwamba haujashawishika na vyama zingine zikakuvuta kwamba kuja kwetu toka ODM, maana ni kama ODM walikunyima nafasi ya kuhudumia wananchi wa
Wanakujanga, hata UDA ilikuja immediately, wanasema watanipatia ticket ya senator nini, lakini ile damu yangu, roho yangu ni Raila Amolo Odinga. Wajua, ukiwa kwa siasa usiende kama malaya hapo na pale. Mimi hata kama nimetulia tu nikijua baba atanipanga. Nimetulia nikijua baba atakuwa president, na bado niko na imani na maombi. This time mimi sijui Ruto, mimi najua Ruto shauri ya ba. Ruto alikuwa rafiki yangu, tulikuwa naye KANU, mimi sina ubaya, yeye ni president, lazima nitamheshimu. Lakini pale baba atatupanga na sisi pia tutaenda hivyo njia. Ni shauri ya upendo wangu na loyalty yangu kwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu nampenda tu bure because ni kama baba yetu na ananiheshimu sana. Saa ingine tunapigana simu, tunasalimiana. Hata nilipoumia, nilipatiwa ajali, baba alipigia simu akatuma Simba Arati na Abdulsamad hospitali Mombasa. It is why I love baba. Hawezi kusahau watu wake. Ako na watu wengi, lakini he will take time to remember you.
Maybe tu mheshimiwa, according to you, ni nini una feel baba akifanya unaweza enda against yeye?
Mimi siwezi enda against baba. Siwezi, si aliniambia niwachilie. Nilijua nitaenda kuchukua kiti ya Embakasi South. Baba aliponiambia sasa niende against baba, naenda wapi? Baba pia lazima tuone kwa nini baba anasema. Baba kuna sababu. Because baba aliwachiliwa na Kalonzo ile kiti ya presidency Kalonzo nataka. Tunaelewa kama ukiwa mwanasiasa umekomaa, unaelewa baba is sacrifice, and that is why when he tells me to leave it, I also have to sacrifice. So hakuna kitu ingine tuko naye. Ukiwa na experience, ukiwa umekomaa kisiasa, lazima uangalie vile utaratibu ya chama unaenda, na lazima utii amri.
Okay, hivi majuzi siku hazijaenda sana, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga alitoa kauli yake akasema ya kwamba hawana mkataba na William Samoei Ruto ya 2027, ila tu mkataba wao ni kuendeleza serikali bila machafuko ya nchi. Sijui kama wewe mheshimiwa na mtu ambaye umekomaa kisiasa, message yako ni gani kwa mzee kama huyu?
Baba ametufurahisha sana because kulikuwa na mixed reaction. Watu walikuwa wanasema baba amefata tumbo yake, watu wamesema baba ameangaliwa na akatiwa keki. Baba ni mtu mtajiri bwana. Baba sahii akipiga firimbi pesa zinatoka. Hii chama yenyewe iko strong. Lakini aliposema hiyo, haki ya Mungu, hata ground mimi natembea, wamefurahi because ndio unaweza kuwa rafiki usaidie serikali, shauri ya nchi isiungue, na tulielewa, kumbe tulielewa. So watu wakuwe wapole. Baba kama amesema hivyo, tunajua baba ako na sababu gani. Lakini sasa kama amesema hivyo, wacha baba aende hiyo kiti. Baada ya baba, mimi sina shida, Kalonzo akuwe president, Mudavadi akuwe president, Weta akuwe president, Matiang'i akuwe president. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, ulishika baba mkono, ulisaidia sana Central Province. Bado niko na imani watu wa Central msijitoe kando. Watu wa Central, huyu huyu Wamunyoro alipeleka nyinyi kwa Kasongo, sasa atapeleka nyinyi wapi? Hana candidate. Saa hii mkubali inaishe, baba mumpatie, baada ya baba tupatie Kalonzo, tupatie nini. Hata nyinyi mumetawala ya kutosha jameni, wakati wenu itafika. Na mimi sisemi nini, mimi nataka ukabila Kenya hii itoke. So Wamunyoro, ile kelele unapiga, unajua ulifanyia nini na Ruto. Wewe ulipeleka watu wa Central pale, kisha tena unataka kupeleka pande nyingine. Wewe huwezi aminika. Wamunyoro, wewe wacha kudanganya Wakikuyu.
Mheshimiwa, pia kuna swali ambalo itakuwa makosa kama tutaondoka kabla kama hatujazungumzia swala la vijana. Tuliona especially area yako ambayo ulikuwa mheshimiwa pale, pale ulikuwa pale penye ulikuwa unaongoza, kulitokezea jangwa ambao watu waliuliwa wakatupwa pale kwenye kware. Jambo hili sijui ulilichukuliaje kama mheshimiwa na lilikupata kama wewe si kiongozi wa pale. Jambo la pili, hebu ongelesha hii vijana Gen Z.
Hebu ongelesha Gen Z na pia tungeomba ucomment kwa hilo suala la Kware.
Hizo mwili zililetwa Kware zilitoka nje. Hao watu hizo mwili zilikuja zikiwa zimeuawa pande ingine, hapo ni dumping ground. Na ililetwa wakati ile vijana walilala. Baada ya kuletwa hizo mwili tukachanua vijana wakuwe rada usiku, magari zisikuje, tukafunga hiyo dump yard usiku zikuje. Na hii kitu hii killing, mnajua vijana wengi wameuawa. Ndio maana baba anasema hii kitu wale vijana wa Gen Z waliuawa, wakuwe address. So mimi ninashukuru vijana wa Embakasi wako na mimi sana, na vijana wote Gen Z, hiyo power yenu tunaheshimu. Endeleeni hivyo hivyo, lakini itabidi mutulie. Saa hii ni mapema kwenu hati muende muchukue presidency. You'll be wasting your time and energy. Wakati wenu itafika. Yule mtu ako na haki apewe kiti uongozi. Na tena vijana, msimame kiti za bunge, msimame kiti za senator, msimame kiti za governor, na at least muwe na chama ambao ni chama ambao iko na nidhamu na chama ambao inajua kuendesha nchi. So you need to get experience. Vijana wa Egypt walifanya hiyo maandamano mpaka Egypt, vile baba alikuwa anatuambia, eh? Ilitoka. Sasa wakati uongozi ilikuja hawakuja, ndio serikali jeshi ikachukua Egypt, na baba alikuwa anasema shauri ya hiyo kitu hakutaka Kenya ichomeke, ndio akaenda kuokoa Ruto. Sio Ruto ameenda kuokoa baba. Nataka watu wa Kenya wajue Ruto hajaenda kuokoa baba, baba ndio ameenda kuokoa Ruto.